Wiki kama moja iliyopita, Paul Okoye miongoni mwa wasanii ambao wanaunda kundi lile la PSQUARE, sorry, miongoni mwa wasanii waliokuwa wanaunda lile kundi la PSQUARE, cause right now wamekorofishana tena, alafu kundi limekufa kwa mara nyingine tena. Baada ya kufa ilikuwa ni mwaka 2016 walitengana, na baadaye mwaka 2021, 2021, wakarudi pamoja, kundi likarudi pamoja, ila wiki kama moja hivi iliyopita, Paul Okoye alivunja ule ukimya na kufunguka na kudai kwamba kundi lao la PSQUARE limekufa kwa mara nyingine tena kwa sababu ambazo yeye alizitoa. Aliongea by the way mambo mengi sana wakati akifanya interview na moja kati ya media huko nchini Nigeria, inaitwa City FM. So alifunguka mambo mengi sana akidai pacha wake huyo ambaye ni Peter MR P amekuwa akimwonea wivu, huku akijinadi kwa mambo mengine mengi kuwa yeye ndo mwandishi, alikuwa mwandishi wa nyimbo nyingi enzi kundi lao likiwa linafanya vizuri, lakini pia amekuwa akichangia mchango mkubwa zaidi ya MR P wakati kundi lao lilivyokuwa linafanya vizuri. So alifunguka mambo mengi, ila taarifa ambayo iliwashtua watu ni kuvunjika kwa mara nyingine tena kwa kundi lao la PSQUARE. Sasa leo hii MR P ameandika barua ya wazi kwa kaka yake RUDE BOY, au nyie mnamuita kumradhi, jina maarufu ndo hilo RUDE BOY, ila jina lake halisi anaitwa Paul Okoye. Barua yake hii imeanza kwa kusema open letter to my brother Paul Okoye aka RUDE BOY. So ameandika barua ya wazi kwa kaka yake RUDE BOY. Jamani, kama pacha wanagombana, wewe kugombana rafiki yako ni nani? Akaanza hapa kwa kusema kwamba just like I've told you several times, I am not in any competition with you or anybody else. Kama nilivyokuambia mara kwa mara, mimi sipo kwenye mashindano na wewe au mtu mwingine yeyote yule. However, seeing you grant countless interviews where you constantly discredit my efforts in the group that we both created and built together really speaks volume. In your recent interviews, you claimed that you wrote and sang 99% of all PSQUARE songs. Kwenye interview zako zilizopita umekuwa ukisema kwamba ulikuwa unaandika karibia asilimia 99 ya nyimbo zetu zote za PSQUARE kama group tulivyokuwa, huku ukini discredit kwa kusema kwamba wimbo ambao mimi niliandika Eje Ajo ambao tulimshirikisha TI ulifeli. You went as far as using the YouTube views to discredit me once again. You never acknowledged the songs like Get Squared, Busy Body, Personal, Roll It, Temptation, Alingo, More Than a Friend, Shaking, Say Your Love, Give Me That na nyingine nyingi. So hapa anasema kwamba umetaja nyimbo moja tu kwamba mimi ndo niliandika na ikafeli ambayo tulimshirikisha TI Eje Ajo, lakini hujazitaja nyimbo nyingine ambazo mimi niliandika na zikafanya vizuri kama Get Squared, Busy Body, Personally, Roll It, Temptation, Alingo, More Than a Friend, Say Your Love, Give Me That, Senorita na nyingine nyingi. Anamuuliza hapa Paul Okoye kwamba were these songs all considered failures as well? Je, na nyimbo hizi nyingine ambazo mimi nimeandika unaziconsider kama zilifeli? Ukurasa wa pili anasema kwamba every time I have spoken in interviews about PSQUARE, I've always used we and us because I saw us as a team. But whenever you speak, it's always I and me, even when I'm standing right beside you. It's as if I never existed. My brother, neither of us is the most talented artist in the world, but you fail to understand that God gave us this talent and even granted us another chance to excel after our last breakup. Instead, you choose to turn the most awarded and decorated music group in Africa into a laughing stock again. So hapa anamwambia kwamba mara nyingi wakati wewe ukiongea kwenye interview umekuwa ukitumia neno wewe, yani hapa anaelezea ule uselfish wa Paul kwamba amekuwa akijiongelea yeye zaidi, wakati yeye MR P akiwa kwenye interview anaongea wingi as a group PSQUARE. So yeye anajiongelea yeye. Akaendelea hapa kwa kusema kwamba one thing you need to understand clearly that the fans didn't fall in love with PSQUARE because of who sang or danced the most. What made us special was the magic that came from our combined effort as two. PSQUARE was a force, and the fans fall in love with PSQUARE because of our uniqueness and unity.
We both have talent, no doubt, and I have often praised you in our interview for your songwriting ability. I have also praised anyone who has ever written a song for us or even for me, Mr. P, as a Mr. P. Instead of showing gratitude for my kind words, you seem to find satisfaction in rubbing it in my face, forgetting that it is by God's grace that we have come this far. Jamani, ni ung'enge, nasikia vizuri na kuelewa. Rather than joining forces with me to reclaim our number one spot in the music industry, you choose to team up with Jude to claim the number one spot in P Square Group, always looking for opportunities to marginalize and humiliate me. You always claiming to be P Square songwriters, composer, producer, singer, breaker, vocalist. Hey, ameongea mambo mengi sana, nikisoma yote hapa nadhani tutakesha. Ila by the way anamfikishia ujumbe kaka yake au pacha wake Peter Oko, Paul Okoye kumradhi, au RUDE BOY, baada ya RUDE BOY kudai kwamba sasa hivi kundi la P Square limekufa kwa mara nyingine tena, so nao atafanya kazi na amefocus zaidi kwenye kukuza brand yake ya RUDE BOY. Amemuelezea malalamiko mengi hapa kaka yake huyo au pacha wake huyo kutoka nchini Nigeria. So inabidi ujue ndani ya P Square right now kumewaka moto, na RUDE BOY kwenye interview yake alielezea swala la MR P kumpeleka au kumshtaki kwenye EFCC, yeye pamoja na kaka yao mkubwa Jude. So amesema hapa kwamba swala la EFCC ataliaddress baadaye kabla siku haijapinduka. Maoni yako ni yapi by the way kuhusiana na kuvunjika tena kwa kundi hili na kuanza kuandikiana jumbe nzito kama hizi wakati ni mapacha tena wa damu kabisa? Niandikie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Mr. MIDDLE Middlesimba, that's my name. Bye bye till the next time. Nimekuja kuonyesha namna gani mtandao mpya kabisa wa Ona Sasa unavyolipa. Huu ni mtandao kama ilivyo Instagram, Facebook, Twitter na mitandao mingine kama YouTube na TikTok. Unajua hata Instagram inabidi watulipe kwa kutengeneza content kwenye hiyo mtandao wao, lakini pia Facebook the same. Wametangaza, good news ni kwamba wametangaza pia na wao wataanza kufanya hivyo baada ya kuona mitandao mipya kama hii inakuja na kuanza kutoa fursa kwa vijana na kuwalipa watu au wale tunawaita content creators. Uzuri wa mtandao huo Ona Sasa, hata mtu wa kawaida tu unaweza ukapokea pesa yako, na wanalipa kwa likes. Mtu mmoja akilike post yako unalipwa dola 0.01, which means watu 2000 wakilike post yako, ambapo kwa watu wengine kupata likes 2000 hicho ni kiwango cha chini kabisa, ni kawaida. Unalipwa dola 20. Unachukua hiyo 2000 times 0.01 unapata dola 20. So watu 2000 wakilike post yako unalipwa dola 20. Dola 20 jamani ni sawa na shilingi za Kitanzania kama 54,000 hivi na zaidi. On the same post, kwenye post hiyo hiyo moja, lakini pia ukipata views, wale watu ambao wana view pia wanalipa kwa hiyo hiyo 0.01 USD. So ukipata views 2000 pia unachukua 2000 mara 0.01 inakuja dola 20. So hapo unakuwa umetengeneza dola kama 40 hivi kwenye posti moja. Can you imagine? Na by the way, ili mtu a like lazima awe ameview tayari, sio? Na views always zinakuwaga nyingi kuliko watu ambao wana like. So views hapo nategemea zitakuwa nyingi zaidi. Lakini pia wanalipa kwa streams. Ukipata let's say streams hizo hizo 2000 unalipwa dola 40. Lakini pia wanaangalia na watu ambao wana share pale. Mtu akishare post yako unalipwa dola 0.02. Streams na views unalipwa dola 0.02 kwa mtu mmoja. Kwa hiyo means wakiwa 2000 inakuwa dola 40. So just assume tuache hapa kwenye streams tuje kwenye share. Ukipata like 2000 on the same post, views 2000 on the same post, alafu ukapata na watu 2000 wakashare post yako, inamaanisha kwa posti moja utakuwa umetengeneza dola 80. Can you imagine? Hapo nimeongea minimum, kuna watu wanaweza kupata hata likes 10,000. So nimeongelea minimum. Kwenye posti moja unaweza ukapata dola 80 sawa na 200,000 na ushei hivi za Kitanzania. Hiyo ni posti moja. Haya, kwa mwezi wewe unapakia posti ngapi? So unaweza ukatengeneza mtonyo ambao unaeleweka. Cha kufanya, ingia Play Store, search huu mtandao unaitwa Ona Sasa, kwa sasa unapatikana Play Store, install kisha search Middlesimba, ni follow, then na wewe uanze kupost, watu watakufollow. Ukifikisha ile followers 5000 unaanza kupokea mitonyo yako. Ni rahisi sana. Kuna watu nimekuwa nikiona wanapata shida eti kwenye kufungua account. Hakikisha ile username hauachi space yoyote, lakini pia herufi zote zinakuwa ndogo kuanzia mwanzo mpaka mwisho zinakuwa ndogo, na usiache space.
Utafungua vizuri kabisa. Majina yangu naitwa Middle Simba, nimekuja kukuletea fursa hii, nawe pia usipitwe ndugu yangu, tengeneze fedha kupitia simu yako ya mkononi. Bye bye till the next time.